Because mimi nilikuwa vice president wa awamu ya 10. Kumbukeni, hatukupatiwa on a silver platter kuwa vice president. We fought for it. Andu maitu manei baba inangwe baba e mweso bano baba e kyathi kibyo kiuzo kyathi kitwe kiuzo mubyo ekiu kyangu ikise ke mathokoni twamina kwa saibande na kila kindu. Riggy G, second deputy president of the Republic of Kenya, akaongea juzi akasema, mkiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto muibe kura, Kenya haitakuwa vile tena, ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event. It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema Ruto's IEBC nominees, Ruto's, sio ya Wakenya. And we have told you openly, nikawaandikieni barua Raila na Ruto, nikamwambia you cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamkunisikiliza. So now that process which Riggy G was talking about is evident. And all our international friends, all Kenyans and international friends wanajua as we speak, mna njama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni hamtaiba. Na mimi hapa nikinena ba where my umbilical cord is, hatutakubali muibe. Nimeana tamaka sekula hizi zikangeka. Haitafanyika. So if you want to arrest Riggy G, mshike, alafu atilia na Kalonzo, no nakai, izo si akimwe kadhiwa. We mundu mutu anakwata mukakule twakwata kaizi yao. Mukwazi hizi akimwe zivika. So I wanted to make those 2 points. That you will not steal, that you will not harass political leaders on account of the fact that they differ with you politically under the constitution. Ile freedom tumepatiwa nayo, ile freedom ya ultimate freedom ni uhuru wa Bwana Yesu. Na tukiwa hapa duniani ni katiba yetu ambayo tumeipigania na ambayo iko na mamlaka ya kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani. But tumwambiwa clear, we have watched it, we have seen it all. All the tricks have been played against us. There are no more cards to play. Waluhya anasema ni mundu kumundu. Mundu kumundu. And as we do so, Governor Natembeya, shujaa kutoka upande wa Western Province, his party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa, former minister wa defense, usalama wa nchi, wenye maarifa sawa sawa, because ya kuelekeza maarifa ya watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, Natembeya anakuwa targeted, anawindwa kama antelope, kama swara, ashikwe. Na hayo maneno niliongea Jumamosi, kumbuka governor, outside All Souls Church in Machakos, because you are fully informed. Nilijua nakuja kumshika usiku, wakaja siku nzima jana, gavana anateswa, anawekelewa vikwazo, all kinds of innuendos, yani to embarrass him. Sasa bwana DCI, you are very lucky kwamba hiyo magari Subaru ambazo zilichomwa na wananchi wa Trans Nzoia, you are very lucky that they are still there, because wananchi wa Kenya wamerefuka. They can see huyu ni unyanyasaji mtupu. Gavana anagandamizwa kwa sababu ana msimamo wa kisiasa chini ya katiba ya Kenya. Wamemwachilia kwa dhamana ya 500,000 shillings. As we speak, even nikiwa hapa kuja kupumzisha mzee wetu, I was on record. Nitaenda mimi mwenyewe I will defend governor because mimi ni wakili. Hiyo ndio nilipatiwa na wazee hao. Mimi wakili naenda kumdefend to the highest level possible. Of course, it's before a magistrate's court. We will go. And there is absolutely, we will submit, there's no case to answer. Hii ni aibu ya Ruto na watu yake. So don't weaponize DCI. Do not weaponize EAC. Maybe mnajitengenezea vile Wakenya watawapeleka nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe. So this is it. Governor Natembeya, usife moyo. Watu wa DAP Kenya, msife moyo. Tuko pamoja. Watu wa Tseikuru tarehe 29 tuinaeni. Asema tuko meongelea kenda.
Na tena mwisho viongozi wetu, mwisho kwa viongozi wetu, muikumbuke shule yetu, mukumbuke shule yetu, kwa heshima mwenda zake, kwa heshima za mwenda zake, kwa heshima za mwenda zake, kwa heshima za mwenda zake.
The family later moved to Kathungu location, where they have remained up to today. Mzee Mburu Mairu was brother to the late Mwanza Mairu, the late Musyoka, and the family life. Mzee David Mburu Mairu, aka Kavangi Stoko Kyuma, was born in 1920 at Kalibwi sublocation, Tseikuru location, Tseikuru sub-county, in the Chui Mutwango, Kasinzi Mwinzi and Sami Musyoka Makola. David Mburu was father-in-law to Rhoda Muyathi Munyoki and Musyoka Mutisya. Asitae in-laws Musyoka Kuruga and Muthengi.
Andũ arĩa maugaga tũrĩ twacemania tũrĩ a kabira nĩ makĩharĩrie tũgacemania rĩngĩ Limuru 3 season 2 ta kabira. Twĩna right ya gũkorwo twĩ kabira ya Gĩkũyũ na we have no apology. We have no apology. Na mũndũ wothe wĩciragia tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩcemania nĩ ecirie rĩngĩ onake mũmbĩre wa kĩongo gĩake ũhana atĩa. Na tũtigũcoka kwambĩrĩria ta kwaragia ndeto gũkũ cia gũtũthakithia. Haha hatirĩ itherũ. Ona arĩa maracaria itĩ, mũndũ nĩ atige gũcaria gĩtĩ nĩ tondũ wa thĩna wake. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ta bũrũri ũyũ nĩ mũkĩru. Mũndũ ũyũ aroragire andũ haha June, ira nĩ aroragire andũ Narok. Twaga gwĩciria nja ya gwĩciria ũrĩa thĩna waku ũhana, tũgũcokia andũ thĩna-inĩ wa Ruto mĩaka 5. Na nĩkĩo tũrenda ithuĩ Limuru 3 tũcemanie kũu, andũ enyewe mauge tũkwenda ũyũ, tũrũmĩrĩre ũcio ithuothe, tondũ kĩrĩa kĩna bata ndagĩka ĩno nĩ kwamba kweheria Ruto. Macio mangĩ nĩ tũrĩũranagia thutha.